Daddy atanyonga na hizo videos. Guys, do you remember that time?
Ngoja nikuulize swali yangu. Venye Kolo alikuwa kwa Boscan, alisema alikuwa rudiana na Liz, but venye alipata chat Big Daddy ukichana na babe akamwacha. Jibu from there, you are going
I'm not going, I'm explaining. You're not explaining. You're not listening. You're not a good listener.
No, you are explaining too much.
The problem is, No, the problem is you're the current girlfriend, but you want to hear what you want to hear.
So mlikuwa mnaita na babe.
You don't want to hear the whole story. The whole story would be better than you getting your answers. Yes, tulikuwa tunaita na babe, sita deny, na kuonyesha videos, na kuonyesha chats.
Mlinyonga because Kolo alisema you had something.
No, we didn't have something.
Mlikuwa mnapiga na video call.
I used to call even when Liz's mom called.
Liz akiwa hata ana nguo.
That's a lie. Kuna time Liz alinicall kwa video call, nilikuwa naosha, I think nilikuwa napanguza viatu zangu. You know how much me I love my shoes. Nilikuwa kwangu, ukiangalia hiyo video ndakupatia screenshot yenye nilitumiwa. Nilikuwa nimetoa shati. Unajua mimi kwa nyumba mimi sikagi na nguo. Nilikuwa nimetoa shati napanguza viatu zangu kwa bafu. You can tell I was in the bathroom, not naked. I was topless. Niko na muscles za kuonyesha sijaisha. Boob zangu bado zinaweza shika bra ya za mademu wako na dots. So mimi Liz kunipigia, mimi na Liz we used to be like, I used to be comfortable. Mimi hata at any given point we were just, I think nilimembrace as a very good friend. Unasikiza? So kuna time akanipigia simu akafanya nini? Kumbe akachukua screenshot. Akakuja akaniapologize akaniambia Biggie.
Nani alikuwa screenshot?
Liz akaniambia few days after akaniambia Biggie, ile time tulikuwa tunaongea na wewe ukiona bila shati nilichukua screenshot, like alikuwa tu ni besa ananipenda. Akaniambia nilichukua but si ati nilichukua nikuje nikuanike naye. Akani explain that part. So when Kolo was sending me that picture, cause Kolo naye ni mjinga, Kolo ni duanzi. Utaki jua Kolo ni duanzi?
Mjinga.
Kolo ni duanzi because Kolo anatumia nini? iPhone. Babe, let me show you something here with iPhone. iPhone amepatia Liz iPhone yenye iko na iCloud yake. They are sharing the same iCloud. So hata vitu zenye anafanya ni vile Liz atakai kuja kumwanika. iCloud ndio hii. iCloud will show you the devices that are
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Tuna nini?
Mbona unakaribisha hivyo babe?
Ndio tukae vizuri, na vile tunakaa vizuri tunataka. Sasa ya kupiga simu. Ya wenye wanapiga na video call. Sasa ya video call. Anyway guys, let me tell you guys one thing.
Chukua hiyo
Hold on.
But
You're interrupting. Babe, chill bana. Ni time ya speech.
But hii ni simu important. Mbona mwenye anapiga?
Sasa ya simu saa hizi. Sasa ya simu, msipige simu guys. Sasa ya simu.
Songesha simu basi kidogo mbali, tuko karibu sana.
Babe, so unajua mimi macho haioni vizuri na sina glasses kama wewe. Amu ndio ni bora hizo glasses zako ni.
Nikupe ingine, niko na ingine.
No, no, sitaki glasses. I want to tell these people one thing. Hapa kwa mtandao people are coming here with their different intentions. Guys, mimi kama kuna kitu Pesh amenionyesha is solidarity, honesty. Si time ya kupiga simu Hadasa nawe bana.
Lazima umtaje.
Anapiga piga simu ya nini? Wewe niko live bana. Guys,
Mwambie anipigie hii, ngoja.
Atakupigia wapi huko? Guys, please.
Lazima akuje.
Hii tabia mnaona watu kwa live ndio mnataka kupiga simu. Hiyo ni kama ushetani.
Bobo.
Ah, relax. Ushaanza kuita watu majina eh.
Sorry.
Nini mimi baadaye nilikwambia nini? We are not calling names and you know, let me tell you Let me tell you what I said bye.
That's you just said that, Oh, what is that? Na wanapiga.
Hey.
Chukua hii.
Hapana. Babe, listen, it's not, ah, no.
Usishout, usishout.
Unafanya tufukuzi turudi kwangu. Hebu turudi kwangu. Huko tutafukuzwa mazi.
Twende kwangu.
Huko hakutakalika. Huko kwa hoteli.
Na wanapiga na nguvu.
Mazao wanapiga na madabo. Huko tunafukuzwa, twende home, twende home. Hebu nini? Hebu twende kwangu. Twende kwangu. Anyway, I want to say something here, babe. Hebu vuta kiti. Utanivunja mguu, hizi mguu zangu zimekuwa nini? Sijaenda gym now. So, guys, please don't call. Sita pick simu saizi.
Nipe mimi niongee na wao.
No. Relax. You are co-host wangu leo. Eh, babe, kwani nimepaka Pond's? Mbona nimeparara uso na nini? Nimepaka mafuta No, acha hapo, acha hapo.
Nikupe baby oil.
Acha hapo. Hapo ni sawa. Uko sawa?
Saa ngapi jamani watu wamejaa hivi?
Hawa ni
Saa kwani waendangi kazi si ni 7 in the morning?
Hawa watu ni mafyetu, hawa watu walalagi.
Hata ukisikia chai inanuka mahali Wanarukia chai.
Huko ni saa 4.
Wanataka chai yenye hata iko. So le ngoja tu address yana hapa kama mara 50.
Ni nani?
Relax.
Najua nataka kutuambia pull up.
Relax, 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 relax. Hizi time ya kuwacha pressure ingie kwa viatu.
Lakini chukua simu ya nani?
Hapana, chukue simu, chukue simu sasa. Sisi ya kusigwa chukue simu. So wacha tuongee.
Basi rudi nyuma kidogo.
Okay, wacha tuongee. Anyway, as I was saying before I rudely tuweke mahali. Ya nataka hiyo position ndio ni unaona huko unaziona vizuri. Huko kwingine kama nimepaka manini bana ma pons.
Hapo iko sawa.
Are you guys there? Comment section, mnaniona? Anyway guys, yeah, as you all know me, mi nilisema one thing. You texted me. You texted me first na hizo manini, hizo maukora zako za matakataka. As I said earlier,
Hizo niongee naye baby.
Tulia. Atasikia na atakage kusikizwa kwa live.
Na si mute kidogo one minute.
No, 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 no. It's not the time. Come on, relax, babe. Come on, just chill. I got this. Can you just cool, cool, you're cool. Let me take care of things. Anywho, Ah, babe, hivyo ndo vile muongea.
Acha karibia simu hivyo babe.
Si ndio wanasema ni unaona kichonga hata is almost 9 nikikaa huko. Ningekuwa naona kama na wewe by the way. Anga niita kichwa kubwa. So ungenitoka na nini? Look at me and you.
Si kubwa hata.
Kichonga iko kubwa.
Lakini ina shine.
Unasema ina shine. Ukishinda huko chini.
Wapi?
Hakusema hiyo chini na shine ukinipea mic. Ukiaddress wakurugenzi huko chini bebe, hakusema ina shine.
Unamaanisha nani aoni kama
Ukiangalia wakurugenzi huko chini. If you know, you know.
Si uchukue tu simu hata mute one minute.
Ah, bana, si time ya kumute. Hii ni time ya this is an infinity time. Do you know what infinity means? Infinity is like infinity ni those opportunity that comes once in a lifetime. Unaelewa? Infinity is a space of where you una mtu kama mimi, acha nikwambie kweli. You've been around me long enough. Unajua mimi I've been so open about my health and I was even like not carelessly but in a good way. If anything happens that nitoke kwa hii dunia leo, I won't be selfish. Okay. Anywho, unaona, that's why I don't like distraction. One distraction even I lose focus. Anyway, nilikuwa nataka kuambia hivi Pesh. I just wanted to tell my people that have followed us for the longest and people that support us, people that support us does not mean mimi sijai kuja hapa tukaomba finances same as Pesh. I'm saying this like people that support us with good intentions, people that wanajua that wanna believe in one sentiment or another. I just want you all to know, mazee, Pesh has been one of the most amazing supporters that I've seen out there. Apart from kukuwa na yeye in a relationship, she's been one person that have stood by my side, have supported me, and have held me down even when my whole world is crumbling down. Guys, hii internet imetupatia watu na hii internet mmeona watu wakituruka. Internet mmeona watu wakiwa frustrate. Internet mmeona watu wakichange. People are switching based on sides that they want to take when it favors them. Being that people are busy shouting on TikTok, there are a lot of fake friends on this app. Guys, kuna watu wengi wanafiki kwa hii mtandao. Wacheni leo niwaambie ukweli. Mimi nimekuwa na following. I find people that have gained through me. Kuna watu nimepatia followers, kuna watu that pretended to support the cause, kuna watu that came to support the platform because they wanted to be known. Mnanijua guys, mimi nimetoka mbali tukianza zile maenzi za kitambo. Unasikia? Hii mtandao imebeba a lot of different people. People that do not mean anything good to you. People that do not value what friendship is.
Yako hapa.
Relax.
Okay.
This is very important by the way. Sikiza points. Kuna watu wengi kwa hii app they don't value friendship. Guys, people like me, watu wame interact with me on a personal level. Mimi I cherish every individual. Sijaibeba mtu na class, sijaibeba mtu na pesa yenye na earn, sijaibeba mtu na place anatoka. I treat every individual with respect, dignity and honor. That has been my thing.
Mimi sina hii uklasi yenye watu wako na hapa majuu, mtu amefika majuu anajisikia skari, "Oh, mimi I have white collar job." Bro, nobody gives a fuck. One thing niwaambie sasa leo, watu 1.9 hapa America, everyone is equal to any other person. Everyone here is struggling. Whether you have it all, whether you don't have it all. Hapa America is where kila mtu anakuwaga humble because we are all struggling with one thing: to have everything in right place. Ukienda ukiangalia vitu leo, I'm not mentioning anybody's name, but I'll tell you guys the truth. If you look around us, most people are broken in this country, not because they want to, not because they have to, it's because the situation has put them. Mungu naye ni nani, guys? Mungu si Athumani atakupatia kahawa, akupatie sukari na kunyime light ya kuona hiyo sukari mahali utaekea kwa kahawa. God will test you according to your faith, and God will give you your wisdom according to your brains. Some of you have been given money, but you have zero wisdoms with yourselves. Some of you have been given money, but you have zero expression with yourselves. Some of you have been given money, but you have nothing to offer the society apart from your stupid expression, your silliness, your broken English, portraying that you live on top of the world, forgetting that the world is living on top of you. We are here as visitors. The land has been given us and will be taken away from us. We've seen great minds like Tom Mboya. We've seen great minds like Martin Luther King. We've seen great minds that have left this world with nothing but history of who they portray to be in the past. It's not the time, right, man? Unasikiza? Most people are not wise to see beyond their noses. People are obsessed with vitu zenye wameachieve in life, forgetting that humanity can take you places. What you've achieved can only last for a period of time, guys. Humanity will remain to be in the history of unspoken words when you're no longer there to represent yourself as a person. Mimi, I will choose wisdom and blessings from God all day, every day, over money that I can make zinitoke leo ziniende kesho. Mimi hapa mkinifinya mkisema, "Oh, Big Daddy ana kazi. Oh, Big Daddy anafanya nini?" Big Daddy anaanza kujituma. Nikasema, "You know what? Fuck it." I decided to go out there and make that money. Nionyeshe pesa leo. Nisionyeshe? Baba anasema nisionyeshe pesa. Mimi niliingia Uber full time, guys. I swear to God, most of majority 99.9%, like let me give you an example. Mimi nishakuwa huko. 98.9% of Americans, they survive through 100 to $150 a day. That is what majority wana make. Wachana na middle class na wenye wako na pesa. Hiyo ni like 0%, 0.1%, 1.1%. The 99.9% of Americans, they survive on 100 to $150 a month, a day. That is what the expenditure is. Hii ni hesabu yenye hata mtu ana akili hawezi kupigia, but watakuja hapa kubrag the way wako na money. Everybody in America is struggling. Otherwise, Donald Trump would not even want to vie for presidency. He would be somewhere enjoying his money, playing golf, waking up, drinking his coffee and enjoying life. So when you're coming to portray that you have it all here on the internet and you're still struggling with basic things, waking up in the morning, you don't have billions zenye zinalala mahali. I pity people that are still portraying and looking down on others based on their equality, quality, and quality of life. Life is a beautiful thing. Enjoy it while it lasts. We are here temporarily. Tomorrow is not guaranteed to anybody. I choose peace over chaos and I choose love over hate. You can hate me all you want. If I disagree with you on opinion, does not mean that I hate you. We disagree to agree. Unasikiza? I'm not an envious person. I've never admired a Mercedes Benz that I'm not driving because somebody else has it and I don't. I'm contented with vitu few niko nazo. Na kama kuna mwanamke amenionyesha it's not about the money, it's about the reality, the true honesty, ni huyu. Huyu alikuja kunitetea when everyone thinks she was supposed to be joining the oppositions. Wanicharaze nayo. Pesh came through, mazee. Alinipata kwa live nikilia, akafungua live akacharazana, and I say one thing. Mimi there is charisma that people cannot understand. There is that, kuna hizo God gives things that there's, guys, there's an inborn thing that people cannot change. Kuna inborn gifts that hamwezi badilisha kutoka kwa mtu. Kuna vitu hamwezi nyang'anya mtu. Mtaninyang'anya the worldly things, but the things that God created me with, God given Talented and expressions that can never be exchanged with nothing. You can never fit in my shoes. You can have all the money that you want in while, but I can stand and move the crowd that utaenda huko na uanguke. Uko na filters? Umeweka filter, babe?
Hakuna.
Umeweka?
Ah, nikikaribia simu yako.
Hii simu ni expensive, usiongeleshe simu yangu vibaya.
Pull up. Tuambie wa pull up.
Hivyo unakuwa advance. Sasa pull up where? Wa pull up wapi? Anyway, me, I just want to tell you one thing, man. You know, thank you for always standing with me and showing your solidarity and love. That means everything to me. Me, I don't care. You know, like we share the same sentiment. You live in a big mansion, it doesn't mean anything to you. Imefika point yako, like you tested all the waters. Na imefika point you just want your happiness more than everything that you wanted to achieve. Na mi want a life in that aspect. Like I've tested death. Mi niko place mpaka nimekuwa mgonjwa, I was like, you know what, Mungu, nichukue, I'm ready to go. But Mungu ananipatia second chance.
Haukufi leo.
Sikufi leo na I'm like, I'm ready to go. God, let it. Kata hiyo light. Mungu ananiambia, no, you have not finished your sentiment of being a man there. And you know one thing I live and believed in, that nothing is a mistake. We learn from our mistakes and we move on. One mistake usifanye, don't dine with a friend that has turned to be an enemy. Tupac Shakur once said a very deep quote. He said, "Being that I lose as a friend does not mean that I gain you as an enemy. I still want to see you eating, not just at my table." That statement and sentiment takes me farther and farther. I'm not a prophet, but I can tell you, I know the difference between wisdom and education. Education only help you to expand your mind to see outside world. Wisdom comes from God that will take you with you to your grave. We have a lot of educated fools that went to school seeking and acquiring the knowledge, but they forgot they needed to be wise before they can get education. If you mix wisdom and education, you'll be the most happiest fool in the whole world. Thank you so much for the sacrifices and for being here tonight with all that has been going on, man. Thank you so very much. Ni wewe ushaifika mwisho wa maisha. Have you lived to a point like hauja give up, hauchukii mtu, hauna kinyongo kwa roho yako, you're just living for the moment? Have you ever been to that point? Like, I mean, I swear to God, hakuna chuki, there's no hate, there's no envious, there's no pettiness.
You just want to stay in your lane.
I mean, you just want to live your life.
And stay in your lane.
I swear to God, nilifika that point because You know, people took advantage of my good.
and focus.
I'm a very good, wewe umenijua, mimi I'm a generous person. Napeanaga mpaka my last coin. People think I have it. Sometimes hawajui nimewapatia mpaka pesa yangu ya mwisho. Kwa hiyo sipatiani because nataka sympathy. I don't give because I want praises. I give because I know what it means not to have a single dime in your hands. Unaona? Being in that kind of life can elevate you mentally as a person. Kuna time unakuwa hauna, I swear to God hauna, but unaona mtu ana kukushinda. Unaelewa? But mimi na jamaa, mimi na expect kitu pale. Nakuja namchapa nayo. Angalia tangu nianze, like tangu nichukue Uber serious. Na unajua Damaris Obira aliniambia, Damaris aliniambia, "Biggie, focus on yourself." Dama alikuja akanivuta masikio. Hiyo siku tulikuwa naenda kununua mattress. Dama akaniambia, "Big Daddy, it's high time you start thinking of yourself. I know you have love for people, but put yourself first before anything else." That is the time nilienda huko nje na pesa, niliona hiyo pesa na macho. Pesa iko hapo nje. Hapa US unaweza tengeneza do.
Ukijituma, eh?
Hapa US ni kujituma. Usiache mtu akudemean akwambie sijui mara career this, career that. Nurses are giving up. Mimi ndio na nurse juzi, nurse amepeana last speech yake, amechoka na kazi yake, anakuja kufanya Uber, nikasema shit. Wewe nimekuonyesha statement yangu ya wiki. Hizo mashifts wanatengeneza pesa. Kama naweza enda shift, let's say for example, majority ya US, I swear to God, Zamunda is my Zamunda. Wewe unafanya kazi na serikali, tell them the truth. Majority ya watu wa US, majority, I mean majority, like majority is the highest number of people. They make less than $200 a day. Guys, kama nadanganya mseme nadanganya. Majority ya watu wanaishi US, majority is the highest number. They make less than $200 a night, a day. If I'm lying, somebody say I'm lying.
Wenye wako US niambieni, majority, I'm talking of my majority, not minority. Minority as the middle class na wale wadosi and all. Majority, they make less than $200 a day. And they're surviving on that. Utapata hawa watu wako kwa a house, a household full of kids, full of family members. You see, like Mexican wakagi.
Lakini huku ni expensive.
So unasikia, unaona Mexican ile nyumba naishi peke yangu, hiyo one bedroom, utapata the whole family is there. Ni Kids, extended kids, members, bora tu mtu apate place ya kulala.
Kids.
Asubuhi ikifika kila mtu anaenda kwa hustle. Mimi na vile mimi naishi kama tajiri. So umekuja kwangu umeona kitanda ni kubwa, kuna space mpaka I have a beautiful place.
But do you have beautiful
I mean, like, unaona, then nakaa chini sometimes nasema, najipigaga kofi nasema, why the fuck am I even bothering about what kid watu wanaongelea kunihusu? Na wengi wao hapa nje, I swear to God, I live better than them.
Of course.
Naishi vizuri kwa shida. Mimi nang'ara, mimi naweza afford tunataka nikitaka.
Umejisifu sana.
Sijisifu, nasema ukweli. Listen, let me vent mazee.
Good like this.
Hii ni mapenzi imeanza kuni suffocate na I like your nails.
Thank you.
Pesh, umesema nimejisifu sana, wacha ni cut it down, but let me tell you one thing. You know what? You're an amazing human being. But thank you so very much, especially that one time you came through. My whole roof was falling on top of my head, and you did not think twice. You stood by my side and you spoke words that years will never forget. Thank you so very much.
Unaona venye anacheka.
You're an amazing song. Hao ni watu waelewi. You know, there are sentiments that people will never understand mazee. Watu kuna vitu zingine hata mimi siwezi explain ya mtu aelewe. Kuna vitu zenye nakuja niseme hapa watu wataanza kusema, oh, big this, big that, but mimi I say one thing. Unajua mimi si bootlicker. I don't lick anybody's booty. If I'm your friend, guys, if I'm your friend, I'm your friend for real. Mimi kama ni best yako, guys, mimi friendship, I don't weigh friendship. I don't ma friendship wangu hawana stairs. Niseme huyu ni mkubwa kushinda ule mwingine. So the time yo. Hold on. Tuko live bana. Unasikiza? Mimi sina level staircase za friendship. My friendship is legit. Kama we ni best yangu, we ni best yangu. I don't give a fuck whether you drive a Range Rover, you don't have a car, you don't have nini. Mimi mabeshte zangu mimi wa rate na vile tuko, unaona? But most of our friends wanasema kiss. Kwani wanadhani kiss ni kesho? Mwah. Thank you.
Moses Manika kesho.
Kwani tuwakea? Mimi nimeandikwa kama na pegs. Wanataka kuandika nini sana niwapatie saa hizi? Hata mimi siku hizi nimewacha internet. Waanikane wenyewe. By the way, kuna zile video za Glow Samia.
Hauku nitumia?
Yeah, zile mimi sitaki siku hizi niseme ati oh ni mimi ndio nilichoma. Beba alikuwa anakulwa vizuri. But yule jamaa alimkula vizuri. Unasema mimi nasikia ati Pau ana criticize mbora huyu mzee. Pau inafaa utafute mtu kama ule jamaa alidinya Glow vizuri.
Lakini nilikuwa mi nikienda Telegram sipati hizo vitu, by the way.
Beba alimdinya vizuri. Hata mimi sipati, basi unajua mimi niko na connection ya New Days. But babe pia siku hizi tumiage siku hizi because mimi nakutumia, wewe pia unatumia watu wako.
Sikutumia.
Mimi sitaki kukua kwa mashtaka. Unajua, you know I'm fucking staying away from trouble.
But si ungenionyesha kidogo, nionyeshe saizi.
Nikuonyesha alafu tena mimi ndio nibaki kwa noma.
Ah, utanionyesha like tukiwa hapa.
Hey, unasikia hivi ndio vile naanzaga.
Utanitumia, utanionyesha, kunionyesha kwa simu yako.
Nikuonyesha watu wakikulana. And by the way, sikiza babe. Sikiza, sikiza, sikiza. Ule dem hakuanikwa. Ile ni sex tape wali make. But then we need to clear things up here. Let me be the devil's advocate for a minute. Guys, Glow hakuanikwa na Charlie.
Doc alianika.
Hakurekodiwa. Sikiza babe. Si usikize. Damn.
Nani alimwanika?
You're not even listening, bro.
Okay, ongea.
Shit. This is a problem with women. You're explaining things to you. You're running over my statement instead of kusikiza.
But alianikwa na huyo Charlie. Huyo Charlie alimrecord.
Ooh, so Charlie hakumrecord, sweetheart. You're not even listening.
Okay.
Nikikuonyesha hiyo video utakuwa shocked.
Mimi sijaona.
They made a sex tape. Ni vile saizi naona mimi na tuko in love. Twende tuseme aje? Tutengeneze ka tape tukikulana for the future references. Sasa maybe juu unajua unaishi mbali na mimi naweza sema saa zingine naweza kuwa nataka kukusikiza. I mean, nijisaidie kwa bafu na lotion. Oh. Nitetemeke kama generator. Sasa sikia. Ile si screen recording, it's a sex tape. Walikuwa na record, anaeka hivi. But alimkula vizuri.
Nani alianika?
Maadui. Mimi sina lawyer saizi, sitaki kelele.
No, I feel like ni huyo Charlie.
No, sio Charlie.
Ngoja nikwambie mwenye alianika.
Una kunia kwa noma. Unajua unarudi jana mimi nabaki hapa.
Hatujaongea, sijasema anything.
Okay, so sikiza. So sikiza story. Aki babe, you're interrupting a very good story.
Okay. But mimi sijaona, hebu Tukimaliza hii live nionyeshe.
Just listen. Mimi sitaki, mimi sina laza. Lo yangu ali nini? Langa alivunjika mguu na sina pesa ya kumlipa saizi aende hospitali. So sikia what happened was, if you watch those videos, ule dem akwanikwa. Na si ati ni chali alikuwa na blackmail. That was a session that they recorded. Two people that are in love. Unasikiza? Ule dem maybe alikuwa anapenda huyu chali at that time. Let us, mimi sitaki kujudge. Unajua watu wengi wanakujaga. The reason why I don't like people on TikTok, watu wanaenda na, they go with the crowd. What majority is saying. Hakuna hata mtu anaweza kaa chini analyze statement peke yake akuja sema, you know what, hii kitu I make sense in this context of the story. But once umekuja umepinywa down umesema Big alinyonga, that is what they're going with.
Okay, nani alianika?
Si usikize babe jamani.
Okay, endelea.
Ile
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 Okay, endelea.
Ile tukikulana ni play video. Unasikiza? So unaona dada yake Glow, I think ali access a lot of Glow stuff. Hii time Glow alikuwa na beef na Samir.
Bali nisikia ni jamaa moja ndiye alimwanika.
Oh my God, they're not even listening.
But we don't have hatuna
So maybe nikuulizaje? Let's be silly for a minute. Do you think unaweza chukua sex tape yenye iko na face yako ndio uanike nayo dem? Saizi ni dinyane na hapa. Let's say for example, tumerekodiana hapa, nichukue video yenye iko na uso yangu na iko na uso yako, niende nipatie mtu mwingine to expose. I mean, make it make sense.
By the way.
No. Let us be logic. Do you think nitakuja hapa ninyonge na wewe? Nitakupatia example with my greatest enemy Kolo. Bibi ya Kolo alikuwa persuaded.
But ndio na mahali Kolo amesema kwa Boscan, sijui ulikuwa unafanya nini na bibi yake.
No, bibi yake alikuwa best yangu. Me and her we are friends and nilikosana naye juzi juu ya history ya matanga mamake, nikamwambia you cannot, huwezi zika mamako kama umbwa and you still come here and portray that you are a fucking, you're not a prostitute anymore.
But Kolo alisema alikuwa arudie bibi yake, but alipata something kwa simu yake.
That is a lie. So nikuulize aje, Pesh, leo tuko podcast, we're having a conversation. There's no shouting na kuna kushikana mashati. Nikuulize aje, Pesh, Kolo ametoka Liz, ameenda amerentiwa nyumba na dem, amebaiwa vitu, amefanishiwa nyumba. Kolo akisikia Liz ananyonga na mtu anasikia vibaya. Tell me, where is the chemistry only applies when it comes to her but not you? Kolo alitoka Liz. Did he or did he not?
True.
First of all, Kolo ndiye alihama. Liz alikuwa kwa mamake. Kolo akaenda kahama, akaenda akarentiwa nyumba, akabaiwa fridge, akabaiwa hizo ma expensive phones zenye alikuwa anaringa nazo. So akisikia Liz ananyonga ndio inamhurt. Pesh,
But my question is different.
Let me answer your question. Did he say, I hear him saying that alipona mimi na Liz tunaongea.
Niliona hiyo clip
Just listen, niliona hata mimi niko na hiyo clip nilitumiwa. Akasemaje ati alimalizana na Liz one week after Liz amekuwa exposed na Liz alikuwa anaita Big Daddy nani? Babe. He said me and Liz were calling each other babe.
Alisema alikuwa arudiane na Liz, but after aliona
Alikuwa rudiane na Liz. Listen to that statement. Alikuwa.
So mlikuwa mnaitana babe.
Pesh, you're not listening, bro. I swear to God. Listen, babe, sikiza. Kama utakuwa analyst, if you ever set foot kwa hizi radio stations, those people, they play with your mind. They will tell you and poke you and provoke you to say things that they want to hear. It's you and your smart mind to control your emotions, to stick to the topic and to answer the question directly. Most people ni madwanzi. Nikuulizeaje? Was it not the same Kolo? Was it not the same Kolo mwenye alileta story ya Liz hapa TikTok?
But this what wangejua, watu wangejua.
No. Wacha, no, wacha tukue logic kwanza. Si mnataka answers?
Ah, but hujajibu swali yangu.
No. Swali yako inaenda na hiyo this whole scenario. Swali yako ianzishie hapa mali nataka kwanza.
Ngoja nikuulize.
No. So sikiza nikwambie. Uliza tu maswali open, wacha kuwhisper. Uliza hiyo swali tena. Uliza kwa public. I want to answer you there.
Ulinyonga na Liz.
Hatukunyonga.
Ulikuwa mnaitana babe.
Yes, tulikuwa tunaitana babe.
Kwa hiyo clip Kolo alisema Aliambia Boscan alikuwa rudiana na Liz, but after aliona sijui yeye na Big Daddy wanaitana babe, akasema it's over and done and done.
It's over and done with. Is it not the same Kolo mwenye alikuwa na kucriticize akisema Pesha una akili, umepanda ndege umeenda kuona Big Daddy US, umekuja umekujia ukimwi? Mimi I want to let us call a spade a spade. Tusi nini, let us not sugarcoat things because we want to make other people look good.
Na si nimepanda ndege tena ma.
Not, we are having a conversation, babe. Come on. Nimekwambia ni podcast. This is no longer a relationship. It's a podcast time. Tutarudi kwa relationship baadaye. So ni kama IG unani interview, we are interviewing each other, right? It's a conversation. Don't get pissed off. Kolo ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuleta news za Liz hapa TikTok. Mimi na mara ya kwangu ya kwanza kuongea na Liz, Liz texted me when Kolo was arrested. Remember ile story ya nani, ya huyu Ivy? Ni vile namba nili change. Hii ni yangu, babe. Come on, go easy on these things. You're starting to stumble, sitaki ustaga, sitaki ustumble, sitaki upige mguu kwa mawe. Nataka ufocus, focus, focus, babe. Leo ni kufocus. Leo hatuchomi, leo tunaongea kama watu wakubwa.
Ndio hakuna kucha.
Unakumbuka hiyo story ya Liz alipokuja kuanikwa hapa? Kolo ndiye alikuwa mtu wa kwanza kutuletea story ya Liz. Kolo was the first person to have these videos. Kolo was the first person kukuja hapa kuanika bibi yake.
Hata aliuza.
Hata akauza. Unasikiza?
Aliuza mpaka uchi yake.
Tell me a man.
But my question is different.
Baby, not listening, babe.
I was a different question.
You cannot get direct to the question when there's an explanation to that question.
Kolo alisema.
Tell Liz. Big Daddy si atanyonga na hizo videos. Guys, do you remember that time?
Ngoja nikuulize swali yangu. Venye Kolo alikuwa kwa Boscan, alisema alikuwa rudiana na Liz, but venye alipata chat Big Daddy kuchana na babe, akamwacha. Jibu from there, you are going like this.
I'm not going, I'm explaining. You're not explaining. You're not listening. You're not a good listener.
No, no, you are explaining too much.
The problem is, no, the problem is you're the current girlfriend, but you want to hear what you want to hear.
So mlikuwa mnaita na babe.
You don't want to hear the whole story. The whole story would be better than you getting your answers. Yes, tulikuwa tunaita na babe, sita deny, na kuonyesha videos, na kuonyesha chats.
Mlinyonga because Kolo alisema you had something.
No, we didn't have something.
Mlikuwa mnapiga na video call.
I used to call, even when Liz's mom called.
Liz akiwa hata ana nguo.
That's a lie. Kuna time Liz alinicall kwa video call, nilikuwa naosha, I think nilikuwa napanguza viatu zangu. You know how much me I love my shoes. Nilikuwa kwangu, ukiangalia hiyo video ndakupatia screenshot yenye nilitumiwa. Nilikuwa nimetoa shati. Unajua mimi kwa nyumba mimi sikagi na nguo. Nilikuwa nimetoa shati napanguza viatu zangu kwa bafu. You can tell I was in the bathroom, not naked. I was topless. Niko na muscles za kuonyesha sijaisha. Boob zangu bado zinaweza shika bra ya za mademu wako na dots. So mimi Liz kunipigia, mimi na Liz we used to be like, I used to be comfortable. Mimi hata at any given point we were just, I think nilimembrace as a very good friend. Unasikiza? So kuna time akanipigia simu akafanya nini? Kumbe akachukua screenshot. Akakuja akaniapologize akaniambia Biggie.
Nani alikuwa screenshot?
Liz akaniambia a few days after akaniambia Biggie, ile time tulikuwa tunaongea na wewe ukiona bila shati nilichukua screenshot, like alikuwa tu ni best ananipenda. Akaniambia nilichukua but si ati nilichukua nikuje nikuanike naye. Akani explainia that part. So when Kolo was sending me that picture, cause Kolo naye ni mjinga, Kolo ni duanzi. Utaki jua Kolo ni duanzi?
Mjinga.
Kolo ni duanzi because Kolo anatumia nini? iPhone. Babe, let me show you something here with iPhone. iPhone amepatia Liz iPhone yenye iko na iCloud yake. They are sharing the same iCloud. So hata vitu zenye anafanya ni vile Liz atakai kuja kumwanika. iCloud ndio hii. iCloud will show you the devices that are connected to that phone at the moment. So Kolo na Liz used to share iCloud. That is the only way alikuwa anapata nini? Alikuwa anapata nini za Liz? Alikuwa anapata chats za Liz. Unaona hii? Niko na 17 Pro Max, niko na iPod, and then niko na 16 Pro Max. Ile watch nilitoa, watch yenye nilikuwa nayo. I don't want to say of it. So unaona anything that umetuma kwa hii phone itakuja kwa hizi simu tatu. Itakuja kwa iPod na itakuja kwa 16 Pro Max. Because it's an iCloud that is shared. iCloud ni kama it shares all informations. iMessages, pictures and photos. So when she screenshotted the picture of me half naked,
Kolo aliona.
not showing my ballers, ama nimeshika mboro mahali nacheza nayo, ikakuwa nini?
Na mbona mlikuwa mnaitana babe?
Baby is a common name kama nguo ya mtumba, sweetheart. Come on.
Okay.
So hapo ndio akafanya nini? Kolo akapata picha, akaanza hakuniambia immediately. Guess what? Hiyo siku nilikuwa na wewe kwa simu na nikakwambia Kolo anapiga. If I'm lying, say the truth. I told you, hold on, Kolo is calling me. Kolo akanipigia. Guys, Kolo called me. Wewe Kolo nasikia sasa na ranta kinikosea heshima. Nakupigia simu. Kolo akanipigia, that's my baby girl, Hazel.
How many baby girl do you have?
Huyu ni mtoto wangu, nataka kuongea naye.
Ah, not now.
Kolo akanipigia guys, niko na huyu kwa simu, nikamwambia hold on. Kolo kunipigia, Kolo akaanza kunirantia. As I said earlier, I swear to God mimi sirekodigi watu. I don't have time and I will never record people's conversations, especially phone calls. Kolo called me, akaanza kunirantia, akaniambia Kibigi, ongea na Liz. Najua wewe ni best friend yake. Hapo sasa amefanya nini? Amenitoa kwa doubtful Thomas, akaniweka kwa friend list ya best friends of Liz. He called me and he was like, Biggie, please. Akaanza kuniongelesha Kijaluo. And you know ako na ile deep accent ya Kijaluo. Kolo ni Mjaluo mjinga, hata hajachanuka, hata shule hajaenda vizuri. Sasa kuja paka fanya ni DCI.
Mjinga, ni mjinga.
Very stupid Luo man. Mimi hata jana Wajaluo wajinga.
Kolo alinitusi.
Then ikaanza kuniambia, Big Daddy, Wuo gi Liz. In fact, you could tell in his voice. Mimi I'm a very smart man. His voice, he was trembling. He was sounding desperate. Akiniambia Big Daddy, ongea na Liz. Ah, hizi anakuwa anasema na Kijaluo. Kuna chali wa US nimeambiwa ako naye, ameenda kumtomba wapi? But I'm like, Kolo, you cannot control a woman that you left somewhere in the middle of nowhere. You moved out with another woman who is currently supporting your hustle, who is paying your bills. Sikiza bwanako. Kolo akanipigia, insisting that he wants to talk to me. Nikachukua simu A, nikapigia Liz. Nikamwambia Liz mute. Nikachukua simu B, nikapigia Liz. Liz, I know you cannot come here and clear this, but you are there. Kolo akirant na Kijaluo. Kolo akinililia, Owadwa, nyako ni oromo wia. Owadwa is my brother. Huyu dem amenichokesha akili. Na mimi nikauliza Kolo, Liz aliniambiaje? This is the sad part. When they parted ways, Liz went her way. Kolo akachukua vitu zenye alikuwa anataka kwa nyumba, akaachia Liz zenye hakukuwa anataka. Unasikiza? Liz na akafanya nini? Akatafuta place that she could afford at that time. Mama Melanie, I would not judge a woman kama ananyongesha for survival when a grown ass man who portrayed to be the husband has left her in the middle of it.
So ulinyonga na yeye for survival ama?
Si kunyonga naye for survival, nisikize. That's another thing, you're not listening. Liz and I, we used to stay on the phone all day talking
About what?
about the sequence of life, tukisengenya watu wa TikTok, nikisikiza stori zake akisikiza zangu.
Mulinyonga ama hukunyonga?
Hatukunyonga.
But Kolo alisema aliona kitu.
Alete kama aliona. I dare him to bring my mboro here on TikTok. 100% sure. So you've seen my pencil?
No.
Stop playing. This is not a laughing matter, by the way.
I've not seen anything.
Mwambie akutumie. And that is why when he portray akisemaje, when alisema nimemtumia, alisema niko na nude yako.
Oh my goodness.
Did I not dare them kutuma huko nude zako? Walituma. Kuna mtu
But hujaiandika Telegram?
niliwaambia waseme mtu aliko nayo.
But Kolo alisema sijui ati ako na sijui kinembe yangu.
Nimemtumia, alisema nimemtumia. Iko wapi? Mbona haijiportray? Mbona hajaiweka?
Mbona haijafika Telegram by the way?
Si yake tuliona hapa akinyonga na ule nani, ule Shiro. Shiro alikuwa best yangu. Shiro was my friend. Si Shiro ndiye alianika Kolo.
Na mbona watu wameandikwa na mimi sijaona yangu?
Uliza list ya watu wanaandikanga.
Haujapeleka yangu Telegram?
Napeleka kitu yenye sina. Nitoe hapo, ulinipea.
Mm-mm.
So where am I supposed to get it? Listen, you're not listening, man. Come on. What are distractions? Beef yangu na Kolo ilianzia. Mimi niliongea na bibi ya Kolo. I swear to God. Hata Collins Omondi, sijui unajiita the goat. Guys, niliambia Kolo kwa hiyo phone call yangu na yeye akisikizwa na bibi yake because he was talking too much Luo na Liz za Kikuyu does not understand Kikuyu. Nikaambia Kolo, Kolo, for the sake of your child, I think you still love Liz. Swallow your pride. Guys, these are my words. God is my witness. Niliambia Collins Omondi aka Collins the goat, the thief, Collins the beggar, Collins the woman's feeder, mwenye analishwa na wanawake left, right and center. Collins who wants to prevail and thrive on TikTok based on things that he has not worked hard for.
Soma soma kidogo basi watu wanasikia hapo.
Nilimwambia aje, as a friend, as a brother, as a big brother, nikamwambia Kolo, enda utafute common ground uongee na Liz. Because you cannot sound a jealous of a woman that is not supporting financially. The beef ilianzia hivi, Kolo aliitishwa rent na Liz.
Unasikiza? When Liz moved to that house yenye place alikuwa anaishi before arudi kwa hiyo mansion, kwa hiyo place huyo mwingine alikuwa analipa. Babe, unavaa paka bana, hiyo imetosha. Unapakaje manini kama unataka kunini nini? Unataka mbona kuingiza mbona kwa mdomo unapaka mafuta mingi hivyo?
Sasa ndio wanatume bwana.
Nobody needs all that. Hizo vitatu huwezi exchange. Wachana na hizo. Hizo ni vitu kidogo.
Awatume bana.
Tusikize story bana. Oh my God. Damn. Wewe pia umekuwa cartel. Umekuja kubrokisha hawa watu. So now umekuwa Lady J. Haya guys, tumeni heart me na nini na Manigan na Lion.
Jia naomba.
Wewe mimi sitaki kuchambua, please.
Oh, sorry, sorry, sorry.
Mimi please, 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 please.
Hatuchambi watu.
Nitoe kwa fridge, nitoe kwa hiyo nini, kwa hiyo corridor. Mimi sitaki kufinywa na yeye kesho mazee. Mimi guys, mimi charge accept niko. Sasa mimi sitaki kelele.
Na leo usiblock nini tusitolewe live please na hizi pombe.
Hapo tulage live. Tutu la live na manyonyo.
Hujaweka nini?
No, US hautuliagi na pombe. Sina kwambia dem alikuja hapa akionyesha sijui mkundu ilikuwa na nini, alikuwa anataka kutibiwa.
Trust them.
Sasa sijui alikuwa na nini, alikuwa na hemorrhoids.
Nevertheless.
Mkundu ilikuwa imefura, ndio maana nilifungiwa live. Sasa ilikuwa na story na pombe. US hatufungi pombe na. So sikia. But please usini interrupt for the last few days.
Sasa niweke na Red Bull.
Utanimwagia pombe, ika hapa karibu na nini yako. So sikia. Unakunywa Red Bull ama unakunywa pombe msee?
Eh, siwezi kunywa hizi pombe ziko kali, unasikia ni kama una kifo.
Unajua unaweza lala hapa mazao kufa huko US, mimi nishindwe kupeleka Germany. Mimi naambia watu nini? You take a, you do,
Ah, nikibleki
No, si kubleki.
Nikishindwa kubreathe nimelipa mpaka insurance ya kwenda OC.
No, sikia, si insurance. It's not about the insurance. You see Red Bull, they cut you up so fast. You're drinking too much of that shit.
Na tutanizika. Eh, hii pombe ni kama kifo.
Utaziko uache Melanie na nini na sister zake.
Unajua na Miss Karina.
Na please stop stepping on my there's one thing you don't want to do in America. Nisikize, kuna vitu vingi hutaki kufanya America. Usipake nguo ya mtu makeup, especially kama amevaa white.
Sipakangi makeup, babe. Hata wewe unajua.
I'm just saying, listen.
Wait, wait. Guys, I don't do makeup.
Si usikize kwanza nakupatia memo nawe.
Ngoja.
Usipake nguo ya mtu makeup America.
Mimi sipakangi makeup.
Na usikanyage sneakers za white. Make sure you are watching your foot because mazee unaweza pigwa risasi ya mkundu kwa nyaga tu sneakers za mtu ya white.
By the way, jamani wanavanga sneakers chafu nime
Angalia hizo zangu baby, zile nini mazee.
Ni safi. Hata ndio maana umenicleania zangu.
Ukikanyaga sneakers za white mazee unaweza pigwa risasi ya mkundu for no reason.
But ndio maana umenisafishia zangu.
Do not, yeah, usikanyage sneakers ya mtu. Tembea like watch your footsteps. Don't step on somebody else's sneakers. Eh, hapo unaweza pigwa risasi ya mkundu. Mapenzi kilio. Unaulize wenzio. Ah, wewe sasa unaharibu story man.
Okay, tuendelee na story.
Damn, hii story hata kwa.
Tulikuwa wapi?
Fuck that story. You know what? Let's talk about something else.
Hebu tuweke music to dance kidogo. Alafu tulale. Mimi nasikia nimechoka.
Tulale. Ulikuja kulala.
Tena 10 hours flight. Hata ni 14.
Only.
Hata ni 12.
Mimi nimetravel 59 years to come here to
Unapenda hiyo 59?
That's my favorite number. Nini unataka mdaku? We are very busy na mapenzi hapa. Unataka nini?
Sikuwasalimia sasa mimi nimekosea nini?
Ongeza volume.
Ati what?
Si mimi nataka niwasalimie, nimekosea nini kwani jamani?
Salamu peleka Jerusalem. We are very busy. It's love time. There's no room for salamu, Jennifer. Salamu peleka huko Jerusalem. Right now we are very busy. We don't need masalamu.
Ushakunywa. Pesh mambo.
Jennifer, salamu peleka huko Jerusalem. Sasa hizi sasa.
Na ngoja nisalimie Pesh.
Hi Jennifer.
Mambo Pesh.
Jennifer ni mnafiki na date na nyako. Chungana na yeye kitu mambo.
Wana date?
Ni uongo koma Nyako hata alini block.
Walinyonga nyaka, nasikia nyaka
Nyako alini block Big Daddy.
Si yeye, I think alikuwa na date dem mwingine.
Hadi tuje Jennifer.
Ah, hapana, alikuwa ngoja nikwambie, alikuwa anataka kujidefend na mimi.
Walinyonga
Hiyo ni uongo na mimi sijawahi.
Hi Kadama.
Huyo ashafika US.
Hey.
Hi Kadama.
Huyo ashafika.
Mzee.
US is my third home. Kwa nimeingia kama boss.
Now, mwambie.
Na utarudi Germany.
Mwambie umeingia kama boss like a unajua watu ni estimate watu wanaona kama mimi ni
Nimeingia kama But nimesema nakuja kukuvisit. Sasa uko kwa system kabisa.
Ah, siwaambie Jofisa anasema
Unajua mmepatana matoxic relationship.
ID yako ndio iko huko.
Hakuwa anajua Dani Gucci.
Sasa umeenda kushikilia Kemboi hivi. Hey. Eri huyu angeshikilia damu. Huyu.
Tutaanikwa kesho ama?
Geoffrey, si wewe si Kemboi wako alikuacha huko. Mbona kukushikilia?
Aki Geoffrey Patience anapenda Big Daddy yake.
Eh, hiyo serious kuliko wanawake wengine.
Anampenda serious. Huyo by akitoka huko Big Daddy kuwasharudiana akina Wamboi.
Si hawa kweli. Yaani amejitoa Germany juu ya Big serious. Kama Wakamba wanakuanga hivyo.
Aje.
Kitu yake kimuuma tu kinaona US, hakuna mtu huku Germany.
Sasa wewe ni wanaume
Hawa jamaa
Sasa Ngoja, sasa narudi Julai.
huko. No, muulize Geoffrey ndio wanaume jamani, Geoffrey sasa Geoffrey nyinyi wenyewe mmeshageuka mmeruka huku. Sasa anakuja aje huko?
Basi napenda Big sana.
Angalia Choku. Choku ameweka matiti.
Na Kenya ako wapi?
For real, Geoffrey, for real napenda Big, for real from my heart.
Wewe mwenyewe No.
I know. Si utashika mimba ingine hata mtoto hajazaliwa.
Saa hii suruali yake isharoa maji.
Nimesikia haki hao. Na hapa ni wakwa nani wako leo?
Yaani msisi tunaruka watu maza. Hatuna tu ya hoteli cheap ya $20.
Hao labda ama wameenda kwa Kemi.
Wataenda kulala popote hakuna mattress.
Onyesha around. Show them around. Show them around, Geoffrey. Yaani tuuze afford hotel ya $10.
Hata tujui tunalala kwa Big ama tunalala
Hata Motel 6 hata Motel 6 ya kunini ya kuosha vyumba tuwezi afford surely. Yaani mmetudharau hivi ni sawa tu anyway.
Hii ni honeymoon.
Seni ako kwa Steve. Ah,
Oh, wapi? Nisipite. Uko serious wewe.
Yesu.
Turekodiwe tukitombana kwa Steve.
Uongo hebu.
Kwani Kwani tumeishi
Mkundu yetu irekodiwe.
Ameambiwa na Big Daddy. Ameambiwa Sean Kennedy ako kwa Steve. Ona venye ameshtuka.
No, ni oh, Sena kwa huko.
Ah, Sen.
Sena kwa Steve. Sasa hizo anafanya jigi jigi. JP ndio lan. JP lan.
Akusi.
Ai, na nilijua tu Kenny alikuwa na target Steve.
Kwa Steve.
Nilikuwa najua.
Kwa Steve Sen.
Hiyo ndio kitu kimemtoa Germany.
Kwa Germany. Si niliongea
Sena kwa Germany Geoffrey. Wacha kudanganywa nawe.
Ashaenda.
Serious.
Ya, ako huko.
Hayuko huko, haizi enda huko. Nilikuwa na tena hapa na
Nani Minuoi hatuwezi huwezi panda hapa tukiwa watatu.
Nitauliza Menes because Kenny alitoka.
Hayuko huko. Acha niulize Menes, acha niulize Menes.
Niliongea na
Acha nipigie Deno. Unajua Deno anakuwa mtu wangu. Deno is my guy.
Kenny ashafika huko, wewe ulisia.
Unajua Sen pia alikuwa ameniambia anaweza anangoja kama aende before.
Na hayuko. Mamake hajafika. Acha nipigie Menes, Dennis.
Kadama.
Naona wanapiga basi.
Mbona wewe unapiga simu sana?
Umeenda kazi ama umeenda kukaa huko?
Mwambie umeleta kinene.
Hiyo ndio kimekupeleka haki yako.
Sio, but napenda Big from my
Lakini Bigi unapeanga nini wanawake kila kutoka Germany kutoka
Niko na dawa nilipuliziwa na baba yangu. Nikikupuliza wewe Geoffrey, utanifuata kama nyuki. Niko na dawa nilipewa na
Ati Kadama is at broken. Oh, yeye amesikia vibaya venye amesikia kwa Steve Nice.
Hao kwani wamekuwa Wakamba, Mkamba ule Mkamba mwenye anakopa kunywa ni kama kibuyu.
Geoffrey, mbona anasema na mchungu? Wapi Geoffrey, mbona unataka Mkamba?
Mi najua Bigi amekapenda because ni kadoni haka. Bigi alikuwa amezoea wale wengine ni miguu refu. Haka ni kadoni anabeba juu.
Thank you.
Haki Bigi, si unakuanga na kismat ya wanawake.
Geoffrey, nyota yangu nikakupatia, unashinda Jennifer. Una overtake Jennifer.
Hatuna kati ya wanawake.
Yaani wanawake kutoka Kenya wakina wapita ule ni mwingine eh.
Hiyo kisi itanisukuma mpaka sababani mwingine akuje Kenya.
Ile ya kitambo. Tunaongea.
Mimi mwenyewe hiyo nyege zimenishika zitanishika.
Thank you, kijana.
Au anaweza kufanya uende urepiwe kwa forest. Leo nisipopata jirani yangu anikisi anifurute kwenda kwake.
Ah, jamani.
Unajua wana
Sasa kwani tunajali? Rekodini mpaka mkundi ya Geoffrey ndani.
Thank you, tajiri.
Beautiful, hi. Hebu nitumieni money gun.
Ya blue ama ya white?
Wewe mimi wacha nikunywa soda, nikikunywa pombe nitajirefu na kidole.
Atajararo na kidole.
Kwani hamchoki mate iishi kwa mdomo?
Tunajua mmoja ametoka huku saa hii. Sio nywele ziko juu.
Joffrey.
Na mimi jamani, kama hakuna mtu hata wa kunikisi ili niende Kenya.
Na huko Kenya nani yako huko anakungoja kwani?
Joffrey kuja US.
Yose kuna mapenzi.
Unless uende kwa Nyakware.
Ngoja babe.
Kwa jaritakisiwe.
Huku Kenya unless uende kwa Nyakware.
Hii TikTok ilali.
Mbele tunamsha chai ingine mazi.
Tutadiscussiwa.
Ya, sasa chai yaishi hii TikTok, unaenda kuacha hii na kucha ingine gai.
Okay, but why do you have to put me in this predicament? Was kesho nakwatana kwa mdomo ya watu na vile nilikuwa nimechill. You know, I've been off for a while though.
Even me, nilifungua live for like 2 weeks.
Hii TikTok jamani, unafikiria Samiri imepunguza hivi shimo, unapata ingine.
Sasa unajua niliamka kama saa niliamka saa 8 ya usiku.
But then Samir sijaona tangu kila adinyo kwa live
Ndani we wacha si mkambana huko anatombana live, si huyu na yeye huku ni mabusu.
Ah, niliamka saa 8 ya usiku nikaona Samiri nimefanya
Mi nimeona leo Samiri amefura hapa, machafu ako hivi kama kamsee.
Nuru mwanaume anachekeshanga.
Mbona amefura?
Ama Samiri
Ai Janice, mbona amefura?
Amekula pombe amefura hivi, halafu alikuwa anagombana na nana Suluhu.
Hata kama amekasirika, unacheka.
Ama
Na umeielize na
Anafunga macho. Hata mwenye
Anafunga tumacho.
by the way anakaa amefura uso.
alisema hivyo. Na ilikuwa saa 8 ya usiku kwetu, nikasema ai, huku ni wapi? Hata mwenye amekula gilo hata hajui kumdinya. Mimi nimedinya wanawake. Nikasema we na alio hata aliongea like
Janice, oh thank you. Thank you Janice, thank you darling.
Wini umerudi.
Kwanza wewe Jennifer, ngoja. Jennifer, nilisikia ukicriticize huyu mtu. Jennifer, ule unless ni vivo kwa naye Jennifer.
Ati
Ule jamaa alikula gilo vizuri na kuna mzigo pia imetosha gilo.
Ai, sasa hii ni gani?
we umesikia mimi nilikuwa namdiscuss ama ni bwana yake.
Aruoti ako kwa Steve, amefika kwa Steve.
Bwana yake wamesema bwana yake ama Jennifer.
Ulisema sijui nilikusiza FYP juzi ukimcriticize ukisema ati sijui wewe hajui kenye anafanya. Ule jamaa alikula ule dem vizuri bwana.
Ah, huyu jamaa anafanya fanya hivi Big Daddy yawa.
Come on. Haiko ni bahati.
Huyu jamaa anafanya fanya hivi ni kama alikuwa amefosiwa anafanya fanya hivi.
Sijaona babe, nionyeshe.
Wewe si mnakuonyesha cheat, relax, relax.
Utanionyesha. Sijaona anything. Nimetafuta huko sijaona.
Ni video wamekulana.
Mimi sijaona.
Ni kama hata hataki.
Eh, kwanza
Kuma iko
alipigwa bana
Ya
dry, Big Daddy
wapi?
Winnie haki natamani
kuma iko dry.
Ngoja hold on, hold on, hold on.
ndio na push. Jeni focus hapo, wacha nicheze cheze.
Hata kuma ya Gilo, mboro ya huyo mwanaume pia ni dry, kuma ya Gilo ni dry.
Jeni nimeenda kutafuta, nimeenda kucheza game na wa Nigeria.
Anapaka mpaka mate kwa kichwa.
Haya, nenda basi.
Mata lazima ipakwe, kwani kinembe itafunywa ni simu ndi kwa saliva.
Umeenda kucheza game.
Sasa cheze game. Hao ni watu wamesota wanataka pesa TikTok. Baby, kuna hiyo video. Mimi I swear to God, listen. We criticize people for criticism, but to me I think they were making love. Imagine Gila ameingia. This guy lives in a single room. He contained it. She was okay with it. They're recording the videos. You know, it's not a big place kama hapo utasema you switch camera left, right and center. But they have hakuwa ni kwa ni dadake alipata hizi video kwa simu yake.
Nani amemwanika?
I think dadake ndiye amem give up. Si ule Charlie. Ule Charlie, I don't think she did it. Me to me, I swear to God, guys, if you guys want to talk shit about those videos, Ule chali alikuwa na like he was doing it from the heart. I mean, alikula dem vizuri maza. Unless nyinyi mko na story zenyu bana.
Mbona hujanionyesha?
Na kwenye iko kwa hii simu nakuonyesha. Ngoja ni transfer. I'll show you. Hebu ngoja ni transfer. Guys, dakika moja. One minute. Ngoja just one minute. One minute. Guys, dakika moja tu ni transfer hizo video. Aya, nimerudi. Beba, hapa kuna evidence mingi but hii just focus on kenye na unataka kuwatch. Hold on, hold on, hold on. Relax. Evidence ni mingi kwanza ya Junior. Hapo ndio alikuwa anakula vizuri. This is hii ni
Sikuona hizi vitu. Abuto blokiwa to.
Hata blokiwa tulia nawe. Kuna block sauti na wajaona. Unaona huyu dem ako wet, huyu chali anamuingiza vizuri, amembao vizuri. That is, I mean that is quality mkula no kwangu.
You know one bed.
Hapo ni nyuma, hapo si nyuma babe. Si unaona matako ndio hii, hapo ni mbele. Wewe vile chali mbao imetoka na juice.
Huyu mwana ako 19 na kuna experience kama hizi.
Ude Ude mnashuka kwa 56.
Ako 19.
Unaona vile alikula vizuri.
Huyu mwezi kwa 19 hizi vitu anafanya siwezi fanya.
Ngoja kwanza nikuonyeshe, ngoja nikuonyeshe ingine. Ngoja kwanza nikuonyeshe ingine.
Mimi sijafanya vitu kama hizi.
Angalia, Ude alikula vizuri. Mimi hata sijui. Hapa ndo sasa watu wanasema ati alifail. Unaona ile mmedinyana mmechoka, unajaribu style zingine za nini za kando na mbele. Alimdinya poa though. Me I swear to God like hata Gila anaweza sema.
Nani amekutumia hizi vitu?
Niko na connections za news. Just press the button.
Hebu toa hizi vitu mbele yangu.
No, hii ni nini? Sasa utaki kuona tena watu walikuwa wameitisha. Si ngoja uone place wanasema alikula matako. Sasa mna hapa kwa nini? Hapo ndio alikuwa anaingiza huko chini, sijui aliingiza kitoa hapo sasa. No, ngoja kuna mali sijui ali hata shimo ama alifanya nini. Ngoja. Mpaka anapaka mate mazee. Huyu chali ni disgusting. Kwa naona ana hata Vaseline na pake. Unaona hapo sasa hapo wanasema niingiza kwa shimo ya matako. So unaona iko chini. So ile shimo nyingine iko huko juu. Anaingiza kwa ile shimo ya chini. Unaona hapo? Hapo maana anapiga ouch ouch. Na Gilo naye juu kumona. Gilo kwani juu kumona ati ouch.
Hebu toa hizi vitu by the way.
Ngoja, sibebu tulie. Sikuwa nataka kuona. Wewe sasa usiniharakishe na wewe uniitisha.
Huyu dem ako 19 years na ako na hizi experience.
Huyu ako 56. Ona kinembe yenyewe hata hajanyoa.
Hey, iko bushi.
Niko na nini? Sikia vile anapiga maouch. Na hata hajavaa condom.
Toa hizi vitu babe.
Hiyo mboro, that is a good size of mboro. Unless uko na mtaro ndio kuja useme mboro si nini. Huyu chali alikuwa na mboro. Guys, mimi si gay but hiyo mboro ilikuwa size poa. Sema umeshikwa na nyege na hiyo tumeona.
Ah, sitaki kuona hizi vitu.
Kwa sure.
Tutaanaliziwa kesho.
Mimi siogopi kwani zimenianalyze stories za uongo.
Kwa nimelala. Lakini huyu dem ndo ako na engineers na ako na hizo experience.
But you can sex tape yao. But that was a good one. Walikuwa wanajirecord. Si ati mtu aliwaseti.
Kwa hivyo nani aliwanika?
Kiki ni mnafiki. Kwani nimekwambia mara ngapi? Kiki ni mnafiki.
Mbona anike sister?
Ali access hizo vitu. Sisi sitaka amemhas, sisi sitaka amerudia na Samir. Mimi acha nikwambie kwa hii kesi yote. Siko saidia mtu. Kwanza Gilo naye ndio mwingine. Gilo naye juu kunyamaza. Gilo anaongea pere pere. Samir naye ndio mwingine.
Samir na
Samir na radio nyingine mzee.
Na mkanga kwe 2 am Samir ana rant kwa TikTok.
Ana rant everywhere.
Ako hivyo amefunga macho.
Let me tell you one thing, babe. Mimi kajipata kwa scandal kama hizi. If I can stay away from just normal basic things, I can do away with these things. Kwa zote ni kimoja nisha kwamba mimi nimekwambia watu wengi wamenyoka kwa TikTok by the way. A lot of people they've done these nasty things. Na si hata wajajirecord. Ni vile tu hao watu wanapatikana ni wakulima wadogo na wako na vichwa nusu, wako na vichwa pomblo. You feel me, baby? In real sense, a lot of people are doing this thing ni vile wanasemaje, usipopata mwizi siku ya 40 utampata siku ya ngapi? Siku ya 77. How do you say it? 77 times 7 is what in Swahili? Guys, 77 times 7 ni what in Swahili? Mara 70 na mara 7. Shit. Damn.
77 mara 7.
70 na mara 7 hiyo ni 7 times 7.
77 mara 7. That is 77.
70 times 77.
77. Okay, 70 mara 7.
No. No, 70 ni 70. Mara 7 ni 7.
7.
So 70 mara 7 si ile 77 times Pressure. Na pressure maneno sio. It's such a sweet soul. You're a real G. Nige ni wewe na watu kwenyu. Sabina.
Acha kukaribia kamera hivyo babe.
Asi lazima nione comments. Hebu nitafute mtu wa kuhost huko. Guys, nafungua live na backup. Wenye wanataka kupanda tutakuja huko tupige siri zetu za ajabu.
Tulale babe. Mimi naenda kulala.
Tuna saa hizi mapema babe, ni 11.
Mimi nimechoka.
We don't sleep this early, baby. The night is young and full of life. Hi Kate, Kate.
Kitu gani?
Kate ule wa US, no, si wa Kolwa. Kate wa US. Unajua hii ni wewe ulinitumia.
Toa huyo mtu. Imagine ni delete. Unajua kwa nini delete? Ndio mtoto anachukua simu yangu. Ni delete kabisa, I don't have those.
Mbwa ni unblock TikTok na kuja huko next week. No, Ken, you always set me up for violence.
Nani huyu babe?
That's not me. Yawa. Huyu ni mimi anasema ati Ken amemwambia hivyo. So Ken hayuko
Maybe ako kwa Steve. It's true.
hayuko US. That's what is confirmed. But Ken nilimwona live. I saw him live time ya German time. Well, unless if they decided to be friends, I don't care. That has nothing to do with me. You know, like I give a fuck about their thing.
Kila mtu akae kwa lane yake babe. Akae kwa lane yake manzi.
Ona vile zinako nazo. Kuna watu wangapi? Kwanza alisahau kunini kublock backup yangu mbwa motherfucking.
Right. Jamaa simpendi hata Kenya alifanya.
That's unforgivable, man. Like literally, I would not. Swear to God. That I'm taking to my grave with me. Fuck them. On real shit.
It went far, right?
That was way overboard. Guys, follow account unataka kupanda juu. Nakuja na account juu.
Mbona na babe, mimi nitakulala nimechoka.
Njoo ndo lale babe. Usiniache hapa nikipiga sherehe zangu. I will attend to you when you need me. Guys, follow your account. That is my backup account right now. Twende huko, tunaenda kwa Big Daddy, naenda kufunga account huko. Hii my main account imesuspendiwa. Siwezi pandisha watu but naweza enda live yangu.
Au usitoke live babe.
Nakuja live na hiyo ingine. Follow your baby daddy.
Live saizi.
Sitoki live. Hey, damn.
Okay.
Ni unashauri ulikuwa umeenda kunini kukojoa? Hata umekojoa? Hebu kwanza order food. Order pizza ama turudie mtu kakule. Sikuwa na food home. Mimi nakwenda kula home.
Mimi nimekula already chapati.
Mimi nasikia njaa. Guys, hebu follow your baby daddy. Tunaenda live na baby daddy. Hatuwezi pandisha watu na hii mpaka tarehe 5.
Huwezi drive saizi. Tulale hapa alafu kesho tuende.
7 minutes mimi nilale njaa.
Basi hiyo food but hatuendi saizi. Si bed iko hapa.
Bed gani? Hii bed ya matakataka. Nami mimi nataka nilale hapo ni ume.
Hebu niwaonyeshe hii bed venye ni smart.
How about I don't want to sleep in that bed?
Tulale hapa alafu kesho ndio tuende kwako. Tunatoka kwako saizi.
No, but yeah, I have a nice place. Come on, let's go to my place.
Nine. No, you cannot drive like now.
7 minutes in bed. Wewe unajua nime drive how long nikidrive walevi?
Atu drive saizi.
30 minutes. Unajua tumetoka Lesi wana 20 na 9.
Mimi nalala, wewe drive peke yako basi. Mimi nalala. Tulale tu hapa si bed ni hapa.
Hawashikagi passenger, wanashikaga driver na wanakuwa
Na si bed iko hapa, mbona tuende kwako saizi?
Na mimi nasikia njaa mazee. Hakuna food hapa. Mimi lazima nikule. Unajua kesho naingia job asubuhi.
Na si nimekwambia ukule tukitoka kwako.
Sikuwa nimekula zote basi home. If you care. So.
Tutarekodiwa kesho Kipaulina atakuwa analala anasema.
Chana na Pau. Pau analyze na yeye mwenyewe hata na mtu wa kumnyonya hivyo. Pau anateseka kwa blanketi. Akienda huko ana ma stress. Anacheza na kinembe kama ndene. Aneka Rose, Rose itakupiga shock ukufe huko kama unatetemeka.
Juma Mungu utaniandikia.
Sorry ya paragraph. Na vile shauri yako nyinyi ndio mko na family WhatsApp group, mimi hata sina family group. Wacha WhatsApp group. Huyu kijana nikiwa na family group yake anaambia bado kuna Big Daddy. Mimi hata sina WhatsApp, wacha family WhatsApp group. Mimi hata sina family group WhatsApp.
Hizi pombe za huku.
Ndipo nakunywa Red Bull mingi kushinda pombe mazee.
Juu hizi pombe ni kali.
Pombe inafaa ikuwe kali, ni pombe. Hujai kunywa chang'aa?
Hizi pombe zenu ni kali mazuri, sasa unaweza kufa.
Unakufa kukufa.
Unafaa uweke hivi.
No, you drink too much Red Bull, bro. No, too much. Too
Alafu unaweka drop ya pombe.
No, too much. That's too fucking much, bro. Mimi siwezi lewa na wewe. Hautalewa. Wewe unanipeleka hasara kwenye Red Bull mingi kushinda pombe.
Juu nitaumwa na kichwa nikunywa pombe mob. Tulale.
Two is who? Wewe, mimi naenda mimi sio silali njaa.
Unasikia njaa?
Mimi niko na chakula kwa fridge alafu nilale njaa.
Ah, usiende kwa tusiende saizi.
Ah. Piga room service walete pizza. Pepperoni and bacon with beef on it.
Wamesema ni star zero
Zero unapiga front desk. Na sasa nakwambia places za pizza zimefunga mtu wangu. Hauna bahati. Unajua hiyo room service watakucharge when you're checking out.
Serious?
Acha niwapigie. Let me call Pepperoni. Hold on, hold on. Let me call pizza place. Tulia. Hawatakulipisha msee. When I you learn the game bana.
Huku ni America.
Wewe ni duanzi aje? Huku ni America.
What did you say? Mini?
I mean like huku unalipia kila kitu. Huku unalipia mpaka hewa. Au kulipisha ni oxygen kwa airport.
Basi nimepita kama boss.
Sijui nilikuchanua. Last time ulikuwa duanzi unazunguka kila mahali. Wewe pia unafaa unishukuru. Basi sio peke yako umeleta joy kwa life. Hata mimi nimeleta joy kwa life yako.
Basi nimekuja na nini like nimewambia just check the ID for last time.
Pepperoni. Papa John's Renton. Let me see.
Watu wanacheka huko.
Umeweza kujanjaruka mpaka unajua kuambia wacheka ID. Unajua that is a big English word. Ukiambiwa na Afrika unajua wewe ni unajielewa.
Ah, nimewambia mimi sionyesha ID size.
Calling Papa John's. We're open and ready to serve you. Please listen carefully as our menu options have changed.
Tuko wapi? Angalia. Fuck, nimeachilia ni address. Iko hapa.
Para español, ocho. To check the status of your current order, please press 2.
Hakuna address kwa hivi.
To place a new order,
C.
Akibe.
please press 3. For store hours,
Tafuta address, tafuta address manze. Leo ni ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Inaitwaje hoteli yenyewe?
Ngoja kwanza, maybe kwa few minutes away tunaweza kupika.
Lake View ama? Inaitwa nini hiyo hoteli?
Inaitwa Review of Nyash Hotel.
Thanks for calling Papa John's. We'll be right with you once our pizza makers finish handcrafting our new pan pizza, a recipe years in the making.
Nanuka life.
Our new pan pizza has edge-to-edge cheese and toppings, a crispy garlic parmesan crust, and
Nashanga death inanukaje kama nanuka hivi life. Usharekodiwa. Ngoja mzazi kisha kuandikia message. Mimi sina wazazi.
it's the perfect balance of soft, fluffy interior and a crispy crust without any
Mimi mtu anaandika message nampiga head. Pua. Naambia pull up.
Tafuta hoteli yenyewe ni umeacha karatasi kwa nini?
artificial flavors or colors. You'll agree this pan pizza was worth the wait.
Kwa gari ama?
Siangalie jina babe ndio. Si ni hii sasa angalia.
Order the new pan pizza today from your local Papa John's.
But address
Better ingredients, better pizza, Papa John's.
Si unaweza nini? Unaweza ambia then and then wana look up. Be smart, relax.
Thanks for calling Papa John's.
So long as uko na zip code wata look up.
We'll be right with you once our pizza makers finish handcrafting our new pan pizza, a recipe years in the making.
They look up, relax. Usisome na
Our new pan pizza has edge-to-edge cheese and toppings, a crispy garlic Parmesan crust, 6 cheeses, and Italian seasoning.
wata look up. Napata tu zip code wata look up. Thank you for coming, my best friend.
It's the perfect balance of a soft, fluffy interior
anytime.
Lazima mpaka nimekubaya kuku za kienyeji.
dough and a crispy crust without any artificial
Utazipika kesho?
Ziko.
flavors or colors.
I miss Biggie.
You'll agree this pan pizza was
Na kuku za kienyeji lazima uzichemshe for long.
Au ndo chemsha miss Biggie.
worth the wait. Order the new pan pizza today
Si nitachemsha alafu kate ukarange.
Au utakuja kukata pamoja.
from your local Papa John's. Better ingredients, better pizza, Papa John's.
Ara nimekupikia nyama na ugali umbwa hii. Never helping this situation.
Umefunga mlango.
No, see you here huko. Relax bana, huku tuko US, huku si hatuko ghetto. Wacha kunywa pombe kama maji, tulia. Hi. Hi. My name is Death Certificate.
Thanks for calling Papa John's.
Ngoja.
We'll be right with you once our pizza makers handcrafting our new pan pizza, a recipe years in the making.
My name is Death Certificate. Oh shit, hajachukua simu.
Our new pan pizza has edge-to-edge cheese and toppings, a crispy garlic
Hajashika.
Huku ni wapi unapiga?
Parmesan crust, 6 cheeses,
Papa John's. Oh, they have the
Hiyo ni nini?
Italian pizza.
next wako na pizza poa ya. Pizza ziko poa zinakuja na beef,
It's the perfect balance of a soft, fluffy interior dough and a crispy crust without any artificial flavors or colors.
pepperoni and then they have those small
You'll agree this
Mbona ukule pizza na umepika food kwa
unakula pork?
pan pizza was worth the wait.
nyumba? Sikuli pork.
Order the new pan
Eh, basi hata ni order small because
Ah, anakula
pizza today
mimi
anakula.
from your local Papa John's.
acha kunicheza akili. Mimi na order pork mazee.
Better ingredients, better pizza, Papa John's.
Lazima nini bacon ikuwe ndani. Bacon ni pork.
Thanks for calling Papa John's. We'll be right with you once our pizza makers handcrafting our new pan pizza, a recipe years in the making.
Shit. You all are fucked up, bro. If you guys cannot pick up the call in that time,
Tuweke hapa chini.
hebu twende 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 home.
Our new pan pizza has edge-to-edge
Twende home.
Hauwezi ukata. Mimi una drive kama ukumelewa.
cheese and toppings, a crispy garlic Parmesan crust,
Really, 7 minutes naambia sikurahi kama nimelewa.
Siwezi panda gari.
Italian seasoning.
Wewe enda peke yako.
Ah, basi mtu wangu utakuwa na asubuhi.
Balance of a soft, fluffy interior dough and a crispy
Mpate kiango. Kiango iko. Jini kia mlango.
Uende, mimi nalala.
crust without any artificial flavors or
Sawa leo basi na simu basi.
No babe, stop it.
colors. You'll agree this pan pizza was worth the wait.
Bado unataka nikae naye hapa na unani.
Order the new pan pizza today from your local Papa
But mimi sasa hapa na I saw
Stop shouting.
John's. Better ingredients, better pizza.
let me tell you one thing, Pesh. Like seriously.
Ngoja uone pizza tukae tunaone hapa.
Si shout, sikiza tu kwanza. Sikiza kwanza.
Hebu ngoja nionyeshe hii bed. Hebu ona hii bed.
No, sikiza kwanza.
Twende kesho.
Nakwambia tu kweli, mimi siwezi lala njaa. Mimi nikilala njaa
Na si order food, kwani nimekuzuia?
Huyo pawa amekuja hapa kunini? Huyo Arwa best yako.
Thanks for calling Papa John's. We'll be right with you once our pizza makers finish handcrafting our new pan pizza, a recipe years in the making. Our new pan pizza has edge-to-edge cheese and toppings.
Arwa is typing and deleting. Naona hapo kwa comment section. Unaona ameingia. Simba is typing and deleting.
It's the perfect balance of a soft, fluffy interior dough and a any artificial flavors or colors.
Pau is typing and deleting. Nyako is typing and blocking.
Worth the wait. Order the new pan pizza today from your local Papa John's. Better ingredients, better pizza, Papa John's. Thanks for calling.
Maisha imempiga sweep.
We'll be right with you once our pizza makers finish handcrafting our new pan pizza.
Tutaandikwa kesho.
Yeah,
Our new pan pizza.
Mzuri ni Anasunda mimi silali njaa, sorry kwa sisi.
Tulale babe, mimi nataka kulala.
Eh, mimi nachoma hiyo hoteli, nilale njaa.
Unajua sasa ni saa ngoja kidogo. Huku kwenu ni saa ngapi?
Fluffy interior dough.
Mbona ni mapema ni 8, tunaambia nilale 8 mzee.
Si 8.
Oh fuck, ni 11.
Hapa ni saa 5, 11:28 p.m. Germany ndio 8 in the morning.
Safanya hivi. Tulale kwangu basi.
Ami tulale hapa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.